ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا وحبيبنا وعظيمنا محمدا رسول الله. عباد الله، فإن خير الكلام كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله من النار. Jina lako Allah ninaanzia. Arrahmanu, sifa yako Mola wetu unaugawia ulimwengu bila kuchagua. Arrahimu ni sifa yako Allah, umetayarisha raha na starehe kwa waja wako hawa wazuri, na utawapa watafurahi. Ushukuriwe Mola wangu, nami ninakushukuru. Neema zako kwetu ni nyingi na zinaonekana. Nikikuomba Mwenyezi Mungu msamaha wako dhidi ya shari za nafsi, nikijikinga kwako dhidi ya maovu yanayokithiri duniani. Uliyemuongoza ameongoka, aliyelazimika kuendelea mwenyewe kwa upumbavu wake, kwa kuangamia, kupotea, huyo hana nusra. Nakubali kwa moyo na tamka kwa ulimi, hapana mola anastahiki kuabudiwa kwa ukweli isipokuwa Allah tabaraka wa taala, milele daima ufalme ni wa kwake. Ninakubali kwa moyo wangu, natamka kwa ulimi, bila shaka na uondoe shaka, na sina shaka na sintokuwa na shaka. Ni hivyo tu kila siku. Muhammad ni mtume wa Mungu. Rehma na amani ziendelee kumiminika alipolala huyu staru wa dunia, akitajwa umma haunyamazi, Mtume Muhammad na watu wa nyumbani kwake na rafiki zake na waumini wazuri mpaka siku ya malipo mazuri. Allah, Allah, tusamee makosa yetu, uwarehemu waliotutangulia kulala makaburini. Ndugu zangu Waislamu, ifate mada yangu ya Ijumaa ya leo, nikikusudia na nikakulenga wewe, na ushtuke uwe nami kwa muda wangu mfupi tu, kwa neno lidogo, kwa neno lidogo, al-ijtihad, kujitahidi, kujitahidi, kujitahidi. Anasema Rabbul Izza wal Jalal, wa qul i'malu, nendeni kwenye kazi mkafanye kwa kazi, nendeni kwenye kazi, muwe watu wa kazi, muwe wachapa kazi. Ni yeye Allah tabaraka wa taala kajigamba kasema, fa'mal innana amilun, fanyeni kazi. Allah anasema mbingu iko kazini, mbingu iko inafanya kazi, mbingu inafanya kazi. Waislam, anayatamka haya Allah anasema, wa qul lilladhina la yu'minuna a'malu ala makanatikum inna amilun, waambie wale ambao yaqini si nzuri, fanyeni kazi, Allah yuko kazini. Qul ya qaumi i'malu ala makanatikum inni amilu. Allah anasema ewe Mtume Muhammadun, waambie watu wako ukiwaita, enyi watu wangu, fanyeni kazi, fanyeni kazi, fanyeni kazi alizozitaka Allah, fanyeni kazi muishi salama. Allah anafanya kazi. Fasawfa ta'lamuna man takuna lahu aqibatu dar, atajulikana mwenye atapata mwisho mwema. Kazi Waislamu, innahu la yuflihu dhalimuna. Ukiwa mpiga porojo hauwezi kufaulu kwa Allah tabaraka wa taala. Ukiitaka pepo fanya kazi, tembea kwenye ardhi ya Allah, wa ardullahi wasi'a, ardhi ya Mwenyezi Mungu ni pana, haitaki mvivu, haitaki wa kulala. Allah ameipanua. Walladhi ja'ala lakumul arda dhalula famshu fi manakibiha, Allah ameidhalilisha ardhi kwenye kona zake, kwenye matokeo yake, kwenye maingilio yake. Nendeni mkatafute riziki, tuwe watu wenye kazi. Aliyasifu haya Allah akasema, inna laka fin nahari sabhan tawila.
Mchana wako kuna mambo mengi, kuna kumsabih Mungu na kukimbizana, jua linachomoka, waja'alna nahara maasha, mchana kafanyeni maisha, nendeni na si ibada tu. Fa idha qudiyati swala fantashiru fil ardi wabtaghu, swala ikiisha nendeni kazini. Laisa alaikum junah an tabtaghu min fadlan min rabbikum, hakuna katazo kutafuta zawadi alizokuwekeeni Allah, alikuzawadieni Allah, katafuteni halali. Waislamu, Uislamu na kazi, ibada na kazi, hii ndiyo hamasa ya dini yetu, na hili ndiyo limesahaulika, na ndiyo mada yangu ya leo Waislamu. Eti sina kazi, mikono imeenea. Eti sina kazi, masomo yameenea. Eti sina kazi, unashinda unalala. Eti sina kazi, Ijumaa ndugu zenu wako Aziatike wanakwenda wananyoosha mikono, na mikono hii haijabarikiwa kwa Allah, ya kuombaomba haikubarikiwa kwa Allah. Wafunze vijana kazi, lazima tusababishe kazi, tufanye kazi. Uzembe umekuwa upumbavu katika maisha yetu. Ni sisi ndio tulikuwa wa mwanzo tukakaa, uzembe umekithiri katika uhai wetu. Sasa tumenyang'anywa majukumu yote. Yote tumenyang'anywa ndugu zangu, yote juu ya kulala. Wake wane hauna cha kuwapa, ndio umebakia wewe hivyo. Wake watatu, watoto wako wangapi? Hakuna riziki Waislamu. Uzembe kwenye siasa ni nyie, kwenye independence mligombania ni nyie, ni nyie. Uhuru wa nchi mlikuwa nyie Waislamu, mlikuwa nyie. Demokrasia mlikuwa nyie, ukombozi wa taifa mlikuwa nyie. Sasa mko wapi? Milki ya ardhi hizi ambazo leo ziko hizi ni nyie, ni wazee wenu, ni nyie. Mko wapi? Mumenyang'anywa, mumenyang'anywa vyote, mumebakia wauza kahawa jioni na tevere na magenge ya makundi yote mmenyang'anywa. Ni nyie mmefungua Europe wa mwanzo Europe, lakini hakuna lolote. Nyie mmefungua South Africa, Dubai na kwingineko, lakini nyie ndo madhalili wa ardhi. Hakuna tena, tumebakia tunagombania nyumba za mirathi, choo inajaa, hakuna wa kuizibua. Tizama udhalili juu ya kukosa kazi. Nyie ndio mlikuwa na mekanike, lakini wamekwisha ivamia, wamekwisha ivamia. Wao ndio wanauza vyuma leo, wamevamia. Wao ndio wanawaweka dada zenu mimba tayari, mumekaa kwenye magenge. Wao ndio mekanike, wao ndio wananyoa leo. Wao. Wakati ilikuwa milki yenu. Juu ya uvivu na uzembe mumebakia ni chuki na mizozo na fujo na paha mpigi. Tumepauka Waislamu. Nyie ndio mlipika chapati nzuri. Leo nakula chapati iko emo poaro ndio inapita barabarani. Itafute ile chapati nzuri ambayo wewe Muislamu, andazi la heshima kwenye miji yenu na markazi zenu kwa nchi nzima ziliitwa Uswahilini. Ukitaka kula chapati nzuri utaikuta Uswahilini, andazi nzuri utakuta kule kwa Waislamu. Ni nyie, viko wapi? Viko wapi? Viwanja vilikuwa vyenu, mliitana kwenye manyumba, njoo na wewe hapa, njoo mdogo wangu hapa, njoo na wewe hapa. Na nyie ndio mmekuwa watahsabuhum jamia wa qulubuhum shatta, wakiwaona hivi labda ni kitu kimoja, lakini nafsi zenu zina chuki na nongo. Afe yeye niishi mimi. Ndio wanakuja, anakuja yuko uwani anasoma, unampa mshahara 30,000 na sasa ni boy, umekwisha uboi, ameanza kuuza mayai. Huyo anauza, unamwita leta yai, anauza viato sasa. Sasa anapita na mashati, sasa ametoka Kampala, tizama alipoanzia, sasa amepaki TI kwenye mlango wako. Huyo alikuwaga boy wetu, si boy tena, huyu ni tajiri wetu. Sasa anagonga kuoa dada yako.
Anagonga kuoa dada yako, ananyanyua. Nyie mko wapi? Bado ni kushindanishana mimba. Nyumba zetu ni mimba za zina, ndio wanazaa watoto wa dada wenzetu, wanasoma wenzetu wanasoma. Imalu innana amilun, fanyeni kazi, tayari mmenyang'anywa. Ni wao barabarani wamemiliki dunia. Hapa barabarani ndo anakwambia bila mimi hautaishi leo. We zana mainite, zana mai, bila yeye hauishi leo. Hakuna shungi kwenye limikashe barabarani, hakuna. Afadhali akae dada Asumani, hakuna soda, hakuna kaoranje, wao ndio wako barabarani. Hakuna kofea, wamevamia yote. Pikipiki wamechukua, siwezi kufanya pikipiki, ni uzalili. Sasa wamechukua vyote. We unatoka wapi? Unakwenda wapi? Unashinda, unalala, unachosha umma, ombea kila wakati, wakati mipango ipo na ujuzi, na sisi ndio tulitoboa. Leo tunachukua kirda inatoka China, mti umeshindwa wewe kutengeneza kirda hapa uani leo Islam, kirda natoka China. China ni miti mifagio, hakuna kampuni, watu wamekaa sina kazi. Zawadi ni juhudi ya kazi. Kama hakuna kazi, ndiyo udhalili na umaskini ambao unakithiri kwenye ardhi yetu. Tumedhalilika. Ordonansi ya franka 17,000 itatangazwa siku 8 hapa, siku 8 hapa. Waislamu tunatazama juu ya udhalili. Lillah, lillah, jameni, tumchangie fulani 17,000 Waislamu, za kumwambia shekhe, acha kutuaibisha, nipe hiyo karatasi. Faktire ya maji 70,000 lillah. Mweye mweye, eti tunataka pepo. Mweye mweye, ummatu Muhammadu, eti tunataka pepo. Itazame hii mikro, itazame hii mikro ninayosemea leo, itazame. Labda kabla Yesu hajazaliwa ndo zilikuwa hizi. Huyu umma, tazama, tunaswali na iyyaka naabudu. Tazama huyu msiba, atakuuliza Allah, Uislamu umeufanyia nini? Hapa tazama, tazama Waislamu, mweye mweye, wala tahsabanna Allaha ghafila, msifikiri Mungu amepumbazika, anakutazamia. Ona, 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 ona hii mikro, ona Waislamu na ugeni, eti hii ndiyo tunahutubia ujumbe sehemu aliyosimama Mtume Muhammad. Umehonga ngapi? Unatembelea neema za kiasi gani? Waislamu, unaweza ukasema shekhe, napaka huyu msikiti rangi mimi napaka. Una nyumba ngapi na umezishughulikia, na wenzako wamekwenda vingapi wameacha? Udhalili Waislamu, hata kushtuka hakuna. Unashukuru maiti yako inanunuliwa sanda, na unashukuru eti baba asante, Mungu atakulipa. Unanunuliwa sanda Muislamu, unanunuliwa sanda, unashukuru. Mko wapi? Hampo. Kumebaki visanamu. Walipita hapa, walitoa hizi ardhi, ni wao wametoa zote ambazo tunaswalia, wametoa wao hapa, wametoa madarisi al-Qur'ani, ni wao. Anakata anasema hakuna Mwarabu analeta, ni wao. Waislamu waliendesha vya kilo, walifanya kazi, waliishi na majina yao yanatajwa leo, wapo. Hao ndio radhiyallahu anhum wa radu anhu, hiyo hao ndio Mungu aliwaridhia na wao wakamridhia Allah tabaraka wa taala. Waislamu kazi, anasema Mtume Muhammadun sallallahu alayhi wasallama, badiru bil a'mali saliha, amkieni mambo ya kazi mazuri, amkieni. Inna ahabba al a'mal ila Allah adwamuha wa in qalla, hakika kazi nzuri ni ile ambayo una sababu na wewe, na Allah ndiyo atabariki. Allahumma barik li ummati fi bukuriha. Mtume aliinua dua akasema, Allah ubarikie umma wangu katika kuamkia kutoka toka ukafanye kazi haramu. Muislamu Kila walipofika maswahaba sehemu waliomba shoka wakarangue kuni, waliuliza soko iko wapi. Hakuna umaskini. Umaskini ni kutokuwajibika. Sisi tukiwajibika hakuna umaskini, shida zetu tutazimaliza na hakuna umaskini. Anasema Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama, la an yahtatiba ahadukum huzmata ala dhahrihi khairun lahu min an yas'ala ahada fayutiyahu au yamna'uhu. Mtu kukuamka tukakuona umebeba mzigo wa kuni, mzigo wa kuni ni bora kwako kulikoni kwenda kumuomba mtu nipe, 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 una uzima, nipe, we sio wa kupewa. Piga vita hiyo shida, utajiri upo. Sisi ni makhalifa, lakini tumewaachia wengine wamechukua. Tumepana aliyotupa Mungu tumewaachia, tena wamerundamana, ndo wapangaji kwako, ndo wanakupa wewe uishi, ndo wao, wakati tulikuwa na neema. Fa alaikum biljiddi wal ijtihad. Waislam tujitahidi, tujitahidi kufanya kazi, kufanya kazi, wataahubu wal istidad, watazawadu fi manzili zadi, tujitahidi kujitoa muhanga kuandaa maisha. Vijana wadogo, si masomo ndiyo maisha, hapana. Anasema Imamu Ali, lam yataakhar man yuridu taqaddam, hauwezi kuchelewa kama utakuwa na nia ya maendeleo. Ukiweka nia utafaulu, ukiweka nia utafika. Walam yataqaddam man yuridu taakhur, na hauwezi kuendelea kama we ni mzee wa uvivu, we ni kulala, hauna fikra ya kutazama nifanye nini na maisha yapo. Alaika an tas'a li shay'in wama alaika an tadmana uqba najah, lazima uamkie sababu ya riziki, uamkie ukafanye sababu ya riziki kwako, sio dhamana nitapata au nitakosa, hilo sio suala lako. Yuko anayegawa Rabbul Izzati wal Jalali. Man talaba al-ula bighairi kaddi adaa al-umra fi talabi al-mahali. Kila siku ukitafuta kupata bila juhudi, basi utapoteza umri kwa kuwalaumu watu tu. Bwana mkubwa hanitazami, bwana anapata watazami wengine. Utalaumu watu wakati umeisha pewa, labda ukapewa lakini umelemaa katika kupewa. Izimu wa kudda fa in madaita fala taqifu, jaribu uchukue maamuzi kisha ufanye juhudi. Ukiona wewe mambo yako yanakwenda, usisimami. Hasara na faida ni kawaida. Wasbir wa thabir fannajahu muhaqqaqu, subiri na uweke matumaini, kufaulu kuko. Anzisha kazi wewe, anzisha juhudi, kufaulu kuko. Ahsanu wasila litaghallub ala siab ihtiraquha, kitu cha kupiga vita udhaifu ni kujaribu kuongea kibiriti. Bwana, huyu uzembe wangu na konga kibiriti uweze kuungua. Baba, unaweka mtoto anaoea kwako na unampa mke yuko kwako, unazaa mzizi wa chuki. Hawa watamalizana kesho. Fukuza ili lijambazi likatafute maisha yake huko. Eti kaa hapo hapo baba, leta na we mme wako, kaa hapo hapo na we baba, ni hapa hapa kwenu. We unaona hapa tunatoka wapi? Choo imejaa mataa hakuna, hapa yapo, hapa hakuna. Eti tunapiga maendeleo, tunarudi nyuma, na mirathi ziko zinauzikana na wale ambao hawangenunua. Laisa lilhayati qima illa idha wajadna fiha shay'an nunadhilu min ajlihi, hakuna thamani katika maisha mpaka tuoneshe thamani zetu kwa kitu ambacho kitatuinua. Aljiddu abu shuhra, ashuhra thamaratul ijtihada. Juhudi ndiyo itakupa thamani, na thamani itapatikana kwa fikra yako uliyoizaa ili uondoe umaskini. Yahabu Allahu kulla ta'irin rizquhu walakin la yulqihi lahu fil ghush. Mwenyezi Mungu ameandalia kila ndege riziki yake, lakini Mungu haileti riziki kuipakiza kwenye ndege ipo, hapana. Lazima ndege itoke asubuhi ikatafute, ndiyo inaelekezwa na Mungu wapi kuna riziki, itanyanyua, italeta mpaka nyumbani. Tariqul muhmilu mali'atun bil ashwak, njia ya wewe mvivu ina miba mingi sana, utateseka na umri unakwenda na hautafaulu. Man jadda wajada wa man zaraa hasada, ukifanya juhudi Mungu atakupa na ukilima utavuna. Innama yustadallu ala aqli almar'i wa khuluqihi bi'amalihi.
Utasifu utu wako juu ya maisha yako. Yule ni mwanaume, kwani huyu sio mwanaume? Yule ni pumbavu. Yule ana juhudi ya kupambana na anatafuta. Said nafsaka yusaiduka Allah, ilee nafsi yako juu ya shughuli za maisha, Mungu atakufungulia. Nuqtatul ma almustamir tahfuru umqa swakhara. Anza, anza, hauwezi kuvifikia leo, lakini anza, anza kila siku, tonya moja, tonya, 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 litachimba shimo, baadaye utakuta shimo hapa ambapo lilikuwa linatonya. Fanyeni kazi, innaka bil ibra tastati'u an tahfira bi'ra, kwa kutumia sindano, sindano leo kesho unaweza ukachimba shimo ukapata kisima cha maji. Ni juhudi ndiyo inahitajika. Ala al-insani al-ijtihad wal-kafah kay yahabahu Allahu at-taysir wan-najah. Mungu anakuomba juhudi, juhudi, ukamuomba Allah tabaraka wa taala ili Mwenyezi Mungu akuzawadie wepesi na kufikia kwenye lengo. Bimutabati nahri nablughu al-bahri. Waislam, kwenye mto umeanzia, we anza kuufata, utashtuka umefikia baharini. Anza sababu ya maisha. Waqul i'malu, fanyeni kazi. Limithli hadha falyamal al'amilun. Mfano wa yule ameanza zembule, mfano wa yule ameanza taxi velo, mfano wa yule ameanza transfer barabarani, mfano wa yule anapika chapati anachoma nyama, mfano wa yule ni motar, mfano wa yule ana kuku moja nyumbani imezaa kuku 10, zimekuwa 11, zimezaa kila mmoja 10 10, zimekuwa 102, zimezaa. Huyu kesho utamwona na milioni 10, labda anauza nini? Ameenda kule kwenye mto unaanzia, amekwenda anaufata, na sasa yuko baharini. Astaghfirullah li wa lakum wa lisairil mustaghfirin innahu huwal ghafurur rahim, fastaghfiru rabbakum. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi waliyul mu'minin. Ashukuriwe Allah anayewapenda waaminifu. Na usia nafsi yangu na kuhusia tufanye kazi. Ufakiri wa Islamu sio kadara, ufakiri sio kadara kwa mtu uliopewa mtaji wa uzima na afya. Ufakiri ni akili yako, ni akili yako, na ufakiri unaweza ukauzika na ukainuka, kwa kuwa yuko Razzaq ambaye anawagawia waja wake. Acha kumlaumu Mwenyezi Mungu, ilaumu nafsi yako. Toka nje utazame aliyeuza dagaa aliyeshi. Ni wazee wetu ndio waliokuwa kwenye kilimo, ni wazee wetu ndio waliuza mchele na mpunga katika miji hii, ni wazee wetu ndio walikuwa na kazi hiyo, ni wazee wetu Waislamu waliofuga mashamba, ni wazee wetu walianza kuingiza gari kwa majina yao. Waulize wazee wanaotuzidi umri, atakwambia mzee fulani ndio alianza kuingiza gari, ndio walianza hija, ni waliotutangulia ndio walianza maendeleo. Saloni ya kwanza ya kizungu hapa Bujumbura ni Muislamu, ni Muislamu ndio anatoa vyuma Belgike na wapi, ndio ilikuwa. Hizi neema zimekwenda wapi? Ni uvivu wako wewe, ni wewe hautaki kuwajibika. Umebakia wapi? Mupumbavu na ujinga. Magenge ya masaa marefu hayafikirii maendeleo, yanafikiria kuharibu. Ni Uislamu ndio mliyepewa zawadi ya mikutano mitano kwa siku. Tupambane na umaskini, swalati subhi tumalize tukae. Vipi tutapambana na umaskini? Dhuhuri, alasri, maghribi, alisha ndo waliitana wazee, walioeana, walisaidizana, walijengeana. Hapakubaki mwenye hana nyumba, hapakuwa Muislamu mpangaji hapa, hakuwa. Waliopanga walikuwa ni wageni. Limekwenda wapi? Umefunga ile siri, ukaweka nongo rohoni. Hawakudhalilika na hawakuwa na matangazo mengi misikitini, lillah alfajiri mpaka saa 4. Hawakuwa hivyo, hawakuwa hivyo. Walikaa wanamaliza, wanasema tutamleta Shekhe Kigoma aje afanye dua, wanamleta. Walisimamia ziara zao na maulidi zao sawa na itikadi zao.
Tuko wapi? Twende wapi? Kuna mgambi gani? Tumenyamanza. Walikataa katu katu, walikataa katu katu watoto wao kusoma kanisani kwa kuwa watabadilishwa majina. Walikataa, wangeitwa Juma likawa Gilbert. Walikataa wazee, walikataa nchi nzima. Walikaa mkutano wao wakasema hawaendi. Sasa wazee watasoma wapi watoto? Wakasema projet hii waliiweka juu ya meza. Tunasema nchi nzima kutakuwa jumuiya, nchi nzima kutajengwa vyuo vya jumuiya. Hakuna Muarabu alileta hela, hakuna mzungu alileta hela. Walikaa, jumuiya iko hapa, jumuiya iko Buyenzi, jumuiya iko Nyanza, jumuiya iko Rugombo, jumuiya iko Ngozi, jumuiya iko Makamba, jumuiya iko Gitega, jumuiya iko Muinga, jumuiya iko nini huko mbali. Jumuiya ziliwekwa, walijenga masomo yao kwa mikono yao, waliamua, walipinga fikra potovu, wakasema hawaendi, watasoma Qur'ani. Wazee wetu waliandika barua kwa lugha ya Kiarabu, lakini ni Kiswahili, lakini ni Kiswahili. Barua kuwa baba inaandikwa kwa herufi za Kiarabu, lakini ni Kiswahili. Na hizi ziliwasaidia barua hizi kuweka uhuru katika nchi hii. Hizi barua waliwasomesha wakubwa zetu, wazee wetu, pamoja na fimbo. Ni kwa sababu elimu ilikuwa fupi, lakini walinusurika, waliacha. Inna nahnu nuhyi almauta wa naktubu ma qaddamu wa atharahum, tutawafufua siku ya Kiyama, tutawalipa kwa yale mliotanguliza na yale mlioacha nyuma. Waliacha wazee nyuma, waliacha nyuma athari zao, na vyote vinawasubiri yaumul qiyama. Mimi na wewe wazee wangekuwa hawangekubali. Athari gani? Ardhi imekaa muda mrefu hapa hapa hapa, wamekwisha pita watu hapa hapa. Jaja mtu akasema jameni, hapa tuweke hospitali, watazaa wake zetu kwa wanawake. Hakuna, mnapita kama popo, mnapita kama popo. Utasema hamkukanyaga hapa, vijana wakute nini? Kinakaa hicho kinazomea, kinawazomeeni kila mkitoka, na kitashtaki yaumul qiyama. Wakati Uislamu sikusali tu, yangekuwa maendeleo hapa, watu wakainua. Qul i'malu fasayara Allah, amkeni tumfanyie Mungu kazi. Wala tansa nasibaka mina dunia, amkeni tutafute mali, ipo inatembea, mali ipo, tunakataa. Idadi inaongezeka, warabuni kwenda inaomba. Ukisahau leo Ijumaa kwenda kuemea mduka la Muhindi, anakwambia nilisha wapa wengine, unaambia hapana, mimi nakuja kuyangu kwa sababu umevaa kanzu. Tunadhalilika Waislamu. Fatabiru fa'tabiru ya ulul albab, shtukeni enyi mlio akili. Asaliwe mbora wa umma. Allahumma salli wa sallim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidun Majid. Allahumma ihdina fi man hadaita وعافنا فيمن عافيت، وتولنا فيمن توليت، وبارك لنا فيما أعطيت، وقنا شر ما قضيت، فإنك تقضي ولا يقضى عليك، إنه لا يذل من واليت ولا يعز من عاديت، تباركت ربنا وتعاليت، فلك الحمد على ما قضيت ولك الشكر على ما أنعمت، نستغفرك ونتوب إليك. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين وأقم الصلاة.
Al-Huda, mwongozo wa jamii.
Al-Huda, mwongozo kwa jamii.